Wasomi msifanye kama sisi ambao hatukusoma hatuna uwezo wa kufikiri, Mheshimiwa Spika. Hilo tukubaliane kabisa. Maanake kinachofanyika hapa, huyu Mjerumani na Mjapani anayetuambia sisi na ndio aliyetoboa dunia, si aliyeharibu hali ya hewa ni nani? Si ndio wao wametoboa dunia, ndio wakatajirika, ndio wakatuletea sheria tena sisi. Sasa inawezekana kweli Mheshimiwa Spika? Kwa nini sisi tuzuiwe, Mheshimiwa Spika? Haiwezekani watu wetu, Mheshimiwa Spika, kuchimba dhahabu leo, yeye ni naibu waziri wa madini, atuambie kuchimba dhahabu leo ni kazi ngumu zaidi kuliko kupanda mti wa mkaa na kukata mkaa.
Taarifa. Taarifa Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Spika, tunakatazaje si kwenda kwenye uchumi?
Taarifa Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Kishimba, kuna taarifa nyingine kutoka kwa Mheshimiwa Emmanuel Cherehani.
Mheshimiwa Spika, nampa taarifa mchangiaji Mheshimiwa Profesa Kisimba, TFS ambao ndo wanaongoza kwa kukamata wauza mkaa na ndo wanaongoza kwa kupakia mkaa kwenda nazo nyumbani kwa matumizi yao na familia zao. Asante sana.
Mheshimiwa Jumanne Kishimba, unaipokea taarifa hiyo?
Ya na Mungu anaipokea kwa mikono miwili, Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, kama tutakubaliana na maneno haya tutaendelea kuwa maskini. Mheshimiwa Spika, haiwezekani Namibia, tumuulize balozi wetu kwamba wewe Namibia ina 85% jangwa, kwa nini wanaongoza kwa kuuza mkaa na kuni? Ili atupe maarifa yale tuje tutumie sisi, Mheshimiwa Spika. Sasa wao wana 80%, hawaogopi wao kweli nchi yao kuisha ikawa tupu? Sisi ambao tuna 60. Lakini Mheshimiwa Spika, hata bila kwenda shule, kuanzia mwezi wa 10 Tanzania nzima inalima mazao mpaka mwezi wa 7. Si kijani hiyo, hampati kijani. Miti iliyoko mjini imefanyiwa assessment. Baada ya mchango wa Mheshimiwa Spika, naomba dakika moja tu nimalizie kwamba ni vizuri mimi kwangu, Mheshimiwa Spika, hapa ninapoongea TFS wakikimbizana na mtu wa mkaa. Mwaka jana nimepoteza wanafunzi wawili wa sekondari wamegongwa na gari ya TFS. Ndio maana nalia kwa uchungu kwamba haiwezekani wote tunakula chakula cha mkaa. Tatizo hasa liko wapi? Ndio hoja yangu, Mheshimiwa Spika. Baada ya mchango huo, Mheshimiwa Spika, naunga mkono hoja. Asante sana.